Kwamba unaweza ukaona vijana wengi ambao wamecheza kwenye timu ya chini ya miaka 23, wengi wametoka kwenye hizi timu za under 17, under 20. Kwa unaweza kuona ule mwendelezo, na kwa maana ya mpira unapoongelea timu chini ya miaka 23 ni kama B team ya nchi kwa maana ya timu ya taifa ijayo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa pale unapokuwa na vijana ambao unatarajia waweze kucheza kwenye timu ya kwanza ya nchi kwa maana ya A team, wanaweza kawa na performance kubwa ya namna hii. Kwa hiyo sisi kwetu kama TFF ni kuonyesha kwamba yale ambayo tumekuwa tunayatekeleza basi yanaleta tija kubwa, na ndio maana unaweza ukaona asilimia kubwa ya vijana ambao wametoka kwenye hicho kikosi umri wao ni mdogo, wanaweza akatumikia nchi kwa miaka 10 mpaka 15 ijayo.
Nini sasa malengo yenu TFF kuhusiana labda baada ya miaka 5 mbele, malengo yenu ni nini?
Malengo yetu makubwa sisi, kwanza tunatekeleza mpango mkakati, na mwaka huu tutaufanyia review kwa maana ule mpango wetu mkakati wa miaka 4, kwa maana ya kuangalia sasa maeneo ambayo tunatakiwa tuongeze, na wakati mwingine unaweza ukaona kwamba kwa maana mpango mkakati wa miaka 4 uliopita tumefanya mambo makubwa kuliko ambayo wengi walitarajia. Kwa hiyo sasa tunaangalia yale maeneo ambayo ni kujiimarisha kwa maana ya taasisi na mpira wetu kwa ujumla, na moja ya maeneo ya kujiimarisha ni kuendelea kuimarisha timu zetu za taifa za vijana kwa maana ya under 15, under 17, under 20 na under 23, kwa maana kwa watoto wa kike na watoto wa kiume. Lakini ili uimarishe kwa maana ya mifumo ya timu hizo, maana yake lazima uimarishe mashindano yake ya vijana huku chini, kwa maana ya kuwa na mashindano ya vijana ya kitaifa ya under 15, under 17, under 20 pamoja na mashindano ya under 23. Unaweza ukaona tumeanza kuwa na mashindano ya under 15, under 17 ambayo tuliyafanya mwaka juzi, mwaka jana tukiyafanya kwa sababu ya COVID, lakini mwaka huu mwezi Disemba tutakuwa tena na mashindano ya under 15, under 17. Lakini mnaweza mkaona tulivyoimarisha ligi yetu ya under 20 kwa watoto wa kiume iliyokuwa ina mvuto mkubwa, nyewe ni mashahidi, ambayo ilimalizika kule Chamazi. Hata mfumo wa kucheza yale mashindano tulicheza kwenye home and away kwa mara ya kwanza, yakawa yana msisimko mkubwa. Yote ni kuimarisha kwamba unatengeneza mifumo ya kuwa na mashindano ya vijana ambayo yana tija kubwa, mwisho wa siku uweze kupata wachezaji wa hizi timu za taifa za vijana ambao ni clean. Kwa hiyo ni kati ya mambo ambayo tumekuwa tunafanyia kazi, lakini sio hivyo tu, tumeendelea vile vile kufanya ushirikiano mkubwa na serikali na tupo kwenye mipango mikubwa na serikali kwa maana ya kuanzisha hizi ambazo tunaita Football Academy for Public Schools, kwa maana ya kuwa na mifumo ya academy ambazo zitakuwa zinachezwa kwenye mashule. Kwa hiyo tutakuwa tunapata vijana ambao ni talented ambao wanakwenda kukaa kwenye shule, wanakuwa trained vizuri na wataalamu ambao watakuwa wamepata elimu nzuri ya kufundisha soka ya vijana kutoka TFF. Kwa hiyo ni ushirikiano ambao tunaamini kwamba utaleta tija kubwa. Yote ni mipango ambayo tunaifanya kwa maana ya siku za usoni tuwe na timu ya taifa ambayo ni kali, kama ambavyo tumeanza kuwa na timu za taifa za vijana ambazo zenye ubora mkubwa. Wote ni mashahidi, unapokuwa una timu ya taifa ya under 17 inafuzu mara tatu mfululizo kwenye mashindano ya Afrika, lakini tumekuwa na timu ya under 20 ambayo imefuzu kwa mara ya kwanza, lakini tumeweza kuwa na timu ya chini ya miaka 23 ambayo imeweza kuchukua ubingwa.